Napenda wana wa Israeli wote. Utakaposikia na kutii, siku nyingi na kufundisha kwamba nabii hataki umaskini. Unasema Bwana Yesu asifiwe, lakini nini nakuweka kwenye umaskini? Kwa sababu hujafundishwa kutoa kwa Bwana. Leo ulipofundishwa neno la Ibrahim, Ibrahim kwenda kutoa mtoto wake, aliamua kwamba alimpenda Mungu sana. Nabii alikwambia Mungu ni namba moja katika maisha yako. Na kwa nini tunaomba sana? Wengine wanaomba sana lakini maisha yanakuwa magumu. Inawezekana unaomba sana lakini hautoi. Kuna mtu tu ana biashara yake ya shilingi 100,000 lakini anaweza kulisha kanisa yote. Kwa nini anaweza? Kwa sababu yule mtu roho yake inataka kutoa kwa Mungu. Kila saa nataka nitoe sadaka, kila saa nataka nitoe fungu la 10, kila saa nawashwa nifanye nini kanisani. Huyo mtu amebarikiwa. Na ndio maana mtumishi amekuambia usimweleze mtu siri yako wakati wa kutoa na wakati wa kubarikiwa. Hata kama unataka kununua gari, unataka kujenga, usimwambie yule unayesali naye. Mara nyingi nawafundisha kwamba nikikueleza unabii wako ni ya kwako mwenyewe. Unaendaje tena kudiskasi na mtu? Hivi nimeambiwa na baba kesho kutwa nitapata gari. Hivi ni kweli? Umefeli wewe. Unaniona mimi niko hapa. Mimi nimelelewa na nabii. Nyinyi wote mnamjua babangu wa kiroho. Nabii akiniambia kitu changu kule ndani, hata siku moja hutasikia. Dada, nimeambiwa nitoe 500,000, Mungu atanibariki. Ushindwe kwa jina la Yesu. Utaambiwa utoe na baraka utapata. Tangaza. Ukitangaza baraka zinatoka wapi? Mwingine anakuambia nimetoa sana hapo kanisani. Umetoa, umekata mguu wako kaleta kanisani hapa. Ibrahim anakata mtoto shingo. Umekata mguu wako kaleta hapa. Ni unatoa tu. Yamkini unakuja hata unapata 1,000,000, unatoa 100,000, bado hujatoa. Inatakiwa ujisikie kwa Mungu kutoa ili upate baraka. Na ndio maana nimesema malango yako yatakuwa wazi daima. Mimi nashangaga nikienda kwenye kanisa la mtu mwingine. Siku moja mchungaji, utanisamehe kidogo, mchungaji ameniambia, mtumishi, nilikuwa na shida bana. Nikamwambia nini bana? Nilikuwa naomba tu ni tukutane kidogo. Tukakutana tu. Mtu analisha kanisa kubwa namna hii, lakini kupata 10,000 tu kukaa mfukoni ni shida. Hiyo ni nini? Anaogopa kufundisha watu kutoa kwa Mungu. Sasa anapoogopa kufundisha watu kutoa kwa Mungu, ndio kanisa linakuwa maskini. Ndio mwanzo wewe unadidimia, haubarikiwi kwa sababu hujafundishwa kutoa. Kuna watu wengine wanasema manabii sijui wanajipandisha, wanasema 500,000. Hivi wewe mganga amekuloga kwa shingapi? Leo umelogwa kwa shingapi? Leo umenenewa kwa shilingi ngapi? Nikikwambia nipe 500,000, noti ngapi hiyo? Kidogo namna hiyo. Kwa ukuu Mungu alionipa.
Tujifunze kwa mafundisho tuliofundishwa leo kwamba Ibrahimu hakumueleza mtu kwamba nikafanyeje. Alienda tu akatoa, akachukua mtoto, twende. Sasa kama mama anaficha sadaka, kwa mfano mama anaficha hela, itabidi ukamwambie mama, Mungu anataka milioni 1 eti, sasa tufanyaje? Ukute mama hajui mambo ya kimungu. Hujakosa baraka wewe. Lakini naamini yoyote anayesali Israeli na amefundishwa mafundisho haya ataenda kubarikiwa. Hamtaenda bila kubarikiwa. Ninaamini utaenda kubarikiwa. Kwa mfano, sio wote wanataka pesa hapa. Kuna wengine wanataka upako, wanataka kuponya kama nabii kwa Mungu huyu huyu. Kuna mwingine anataka kazi. Hapa tuko tofauti tofauti. Kuna wengine wanataka kazi, kuna wengine biashara yao, kuna wengine anakuja tu aongezee mshahara kwenye kazi yake. Hivyo ni vitu vya unataka vitu vya kuongezewa. Amesema tafuteni ufalme. Luka 31 mstari wa Luka 12 mstari wa 31. Tusikilize vizuri kitu mtumishi alichofundisha pale. Ibrahimu alivyoenda kutoa sadaka, anatumikia ufalme wa Mungu. Na wewe unavyotoa sadaka unatumikia ufalme wa Mungu.
Amen.
Na Mungu akuinue zaidi. Ukisema nampenda Mungu lakini utoe sadaka, itakuwa ni bure. Mungu yuko wapi? Ni wale watumishi walioagizwa hapa kukufundisha. Unapotoa sadaka, kazi ya Mungu inasonga mbele. Hao watumishi wametoka mbali, watakaposafiri kwa amani, watatembea kwa amani, wanaenda kuwafikia watu. Hiyo ndio kazi yako ya Mungu unayofanya. Nataka nikufungue zaidi. Sasa kuna mtu mwingine anasema nimetoa lakini hivi Mungu amechukua. Sisi ndio tumepewa ili tukamuite Mungu vizuri. Sasa inawasumbua watu. Leo nikisali bila mawazo, mtu wa kwanza kubarikiwa ni wewe. Mtu wa kwanza kuponywa ni wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu alituagiza wapi? Hapa. Leo kama unaumwa unasema Mungu naomba uniponye kwenye nyumba yako, Mungu naomba uniponye. Sasa hauponi mpaka ufike kwa wahubiri. Ukifika kwa wahubiri ukipona unasema hey, mbona nilimuita Yesu sana lakini sijapona, nilivyokuja hapa nikapona. Kuna kitu Mungu anakufundisha. Utainuliwaje pasipo mtu? Mchawi alogi bila mtu, Mungu afanye kazi bila mtu. Wana wa Israeli, msirudi nyuma, songa mbele. Ulifundisha kwamba kuna mtu mwingine yeye ni kukupunguzia mwendo tu, anakupunguzia mwendo. Na ndio maana mimi waga nikiwa nabii sina rafiki, hata mali anajua. Tukishaachana hapa, hata akipiga simu hatupokei. Kila mtu anaingia kwenye chaka lake. Uongo bwana? Si kweli? Hatuongei tena. Hatuna mazoea, tumejuana tu kwenye mahubiri basi. Ili niweze kwenda kufikia baraka zangu na yeye afikie baraka zake, kwa sababu tukisongamana tunaweza tukakwazana, na ndio maana sitaki mazoea na waumini. Kwani siwezi kuja kwako nikala wali? Lakini mazoea ndio sitaki mimi. Na ndio maana ukinipa tu sadaka, nikikupa tu mgongo hivi, hata unipigieje simu sipokei. Kwa nini? Na kutengenezea hatua za kuendelea mbele wewe. Siko tena kuongea na wewe. Niko kwa ajili ya kutafuta nifanye nini kwa Mungu, watu wafanyaje? Wabarikiwe. Ndio maana hata upigeje, hadi andike tu message, mimi naitwa fulani, naumwa kichwa, wala sikujibu. Kazi yangu ni kugonga hiyo kichwa ipone. Bwana asifiwe sana. Mtu mkuu wa Mungu yule pale, kuna saa atanipigia simu sipokei, kuna saa na mimi nikimpigia hapokei. Kwa sababu gani? Sema kwa sababu gani? Kila mtu yuko kwenye chaka lake. Kwa sababu Tukizoeana tunaweza tukamkosea Mungu kwa mimi na yeye tu. Hakuna mazoea. Na ndio maana amekufundisha kwamba usimzoeshe mtu kumkaribisha kwako, anakuja kutafuta nini kwako? Lakini mimi njooni kwangu. Mimi najua kukaa na wambea. Najua kukaa na mbea na mtu mzuri, najua kukaa na wote. Najua. Kwa sababu ukiwa mbea kwa nakusemesha. Nakusemesha naongea nini? Kwanza nikipita tu kama ni hapo umekuja, Bwana asifiwe, amen. Sasa unaongea nini na mimi naenda tu hivi hivi. Naondoka. Sasa ile umbea ndio inakupunguzia baraka, ile maneno inakupunguzia baraka. Ukitoka hapa unakatakata kona nini? Nenda nyumbani kwako, peleka baraka nyumbani kwako. Mwingine anaenda kukaa kijiweni kucheza draft. Hivi kweli Mungu na draft inaenda wapi? Kwa hiyo inawezekana umesali muda mrefu hapa, watoto wako wabarikiwi, wewe ubarikiwi, mume wako abarikiwi, nawe ni mwakilishi hapa. Kwa nini? Hebu jioji, mwambie mwenzako ni kwa nini sipokei sawasawa na nabii wangu? Sipokei. Kwa nini upokei baraka ushindane kufanikiwa sawasawa na nabii wako? Wewe unaweza kuleta shilingi 100,000 hapa, wewe ukabaki na 900,000, lakini hiyo 100,000 hapa ni kitu kikubwa sana umeleta. Kwa sababu mimi sina cha umbea wala sina nini. Mimi nakata zangu kwenye chaka langu kwenda kuomba. Amen. Na wewe simama Mkristo, unapungukiwa kwa sababu ya maneno na umbea na nini. Sisi Waisraeli tukae kama sisi ni wateule. Mtu mteule hanaga mambo mengi. Akisikia hata wamesema sijui kwa naambia acha tungoja. Alafu mteule anasahau. Anasahau alichotendewa. Sasa kama wewe usahau, wewe ni mlokole wa namna gani ambao usahau dhambi, kitu ulichotendewa mabaya? Sahau mabaya ili ubarikiwe. Tumishi, umefundisha kitu kikubwa. Nitapokea sasa simu. Kwa nini tunafundishana kwamba wewe saa nyingine apokee na mimi sipokee? Tunafundishana ile neno na litimiza ile neno alofundisha hapa kwamba kwa nini unamkaribisha mwenzako aje kudharau? Simama wewe kama wewe, tumekutana kanisani, tuishilie hapo kanisani. Maneno upako basi. Mwambie jirani yako mimi niko vizuri. Nani amemwambia mwenzake? Kwa hiyo mmeelezana. Haya mafundisho yanakuinua wewe, yanakubariki. Kila kitu ni cha kwako hapa. Ile sadaka uliotoa pale ni ya kwako. Neno la Mungu lilofundishwa hapa ni ya kwako. Wana wa Mungu, bebeni utukufu wa Mungu. Naomba hiyo Luka 12 mstari wa 31.
Kitabu cha Luka 12 mstari wa 31.
Ndio.
Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa.
Bali utafuteni ufalme nayo mtaongezewa. Unapotoa sadaka ni unatafuta ufalme ili upate maongezeko ulivyopata ufalme. Tumikia ufalme wa Mungu. Unapotoa sadaka hapa ni unatumikia ufalme ili magonjwa yasitaje nyumbani kwako, umaskini isitaje kwako, ufukara isitaje kwako, maisha yawe mazuri kila wakati unafurahi katika nyumba yako kwa sababu unatumikia ufalme. Waliofurahi washangilie. Tafuteni kwanza ufalme. Ukishampata Yesu Kristo, haya mengine tunaongezewa. Gari ni maongezeko, pesa ni maongezeko, nyumba ni maongezeko. Usitafute maongezeko kabla hujampata Yesu. 1, 2, 3. Sasa Jumapili ijayo njoo hapa, una pesa, utaniambia unaingia hapa kufanya nini? Na kusukuma ukafanye kazi, na kusukuma ubarikiwe. Usiniletee aibu hapa.
nguo, bila kiatu. Sitaki aibu, nataka fanya kazi, kaa na Yesu, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Neno moja. Haya maneno mengi unaenda kuongea barabarani ya nini? Na nabii amesema neno hii. Barabara unasema Bwana, watoto wanaendeleaje? Ngoja kidogo naachwa na basi. Hamna hata tiketi uliokata. Ngoja ngoja ngoja. Alafu kuna saa unajifanya uko busy. Vipi mama fulani? Kuna kiwanja naenda kununua hapo. Hakuna. Yeke busy bana. Ili maneno ya ubaya isikae wapi? Kwako. Mimi saa nyingine nakuwa busy. Kuna siku nimekuwa busy. Siku moja nikaoga kwenye ofisi yangu, kwa sababu naogaga mimi kwenye ofisi. Sasa nimechelewa ibadani. Sasa nimevaa bukta, bukta iko hapa. Sasa natoka kutoka nje. Mama akaniambia, angalau usije katoke hujavaa nguo. Niko busy. Mpaka nasahau kuvaa nguo. Lakini ukikaa kwenye uongo na umbea hautakuwa nini? Busy, utakuwa busy na kushuka kwenye maisha yako. Kuwa busy na kazi ya Mungu, kuwa busy na kazi yako, usiwe busy na maneno hayana maana. Sasa nimetoka hivi. Sasa bukta yangu ni ndefu. Nafungua mlango. Sasa nimeshika mlango hivi. Sasa nikasema, kumbe sijavaa suti. Hiyo utacheka mpaka aiso si rekodi hiyo, naomba ufute hiyo. Kwa nini tunakuwa busy? Kwa sababu akili yetu inatakiwa isensi kwamba watu watatumikiwaje, tutatumikiaje kanisa, tutatumikiaje wagonjwa, tutatumikiaje wenye matatizo, waliokata tamaa. Tunataka Mungu ashuhudiwe. Na wewe leo nataka Mungu ashuhudiwe ndani yako. Waliofurahi na wapige kelele. Wapige kelele zaidi. Wapige kelele zaidi. Wapige kelele zaidi. Utaenda kuwa busy. Inatakiwa uwe busy. Hata usahau kuvaa viatu. Unakimbia mpaka utoke. Hey, mbona sijavaa viatu? Lakini ukiwa busy na maneno ambayo yana maana, yanakuvuta na kunyonya, unakuwa maskini. Mimi nafurahi sana viongozi wa kanisa hapa, wamama wengi nawaona wako busy. Hata saa nyingine naweza kupiga simu, nataka milioni 1 hapo, nasikia hebu kata kwanza simu mara moja. Kata kwanza. Yaani haitakiwi maneno nyingi, unaambiwa kata. Nakatwa. Natuma mtu mara moja akuletee. Hayo ndo maneno tunataka. Nataka nikushuhudie kitu kimoja. Juzi jana nilikuwa nampigia mtu Kenya, ameniandikia message. Nikampigia na namwambia, aisee nataka milioni 1 mara moja hapo chap chap. Akaniambia kata kwanza. Yaani hataki nini? Anachotaka ni baraka. Kwa hiyo na wewe leo ukitoka sema sitaki mane, ninachotaka ni nini? Basi. Nyinyi ni wakilishi wazuri sana kwenye nyumba zenu. Kama ingekuwa mke wangu hajaokoka, mimi nisingeokoka. Nyinyi ni wakilishi wazuri. Sema sasa saa nyingine tunayumba na nini kwa wale watu wangapi? Watatu. Ile namba ya mwisho ile pale ndio inatuyumbishaga ile ya nini, maneno maneno. Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda. Kuna jambo moja nataka niwaambie. Kesho kutwa nitaenda kwenye kongamano Rwanda. Wangapi wanasema niende